Jambo mtoto mzuri, natumai mzima afya, hata mimi pia ni mzima afya, na vile vile unaendelea vizuri na masomo yako. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Kama ilivyo kawaida, utakuwa nami Mwalimu Joyce Kiango, lakini sitakuwa peke yangu. Leo niko na wanafunzi wa Nafasi Art Space. Nafasi Art Space ni sehemu ambayo wanafunzi tofauti tofauti wanajumuika kutoka shule mbalimbali, wanajifunza sanaa tofauti tofauti zinazopatikana sehemu hiyo. Lakini leo nitaenda kuangalia mimi pamoja na wewe sanaa ya uchoraji. Mtoto mzuri hapo nyumbani, unajua kwamba kuchora pia kunafundishwa. Je, umeshawahi kufundishwa jinsi ya kuchora? Basi ukitaka kujua namna gani ya kuchora vizuri na sheria za uchoraji, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili ujue tunachoraje. Lakini vile vile mambo tofauti tofauti ambayo nilifanya mimi pamoja na wanafunzi hawa wa Nafasi Art Space wakiwa na mwalimu wao mzuri, Mwalimu Ernest. Kwa kuanzia, tunaanzia wapi vile mtoto mzuri? Yes, kwa kuanza tunaanza darasani, lakini leo kabla tujaanza darasani, Mwalimu Ernest alikuwa anachemsha bongo nzuri sana inayohusiana na uchoraji. Unataka kujua chemsha bongo yake yeye ilivyo tofauti na ya Mwalimu Joy? Hebu angalia namna gani Mwalimu Ernest alituchemsha bongo zetu ili atuandae kwa ajili ya somo zuri la darasani. Kama unavyomuona pale anaendelea kutoa maelekezo. Hivyo basi mimi nitaenda kujiunga pale ili nijue ni kwa namna gani nitajifunza kuchora. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili tuone namna gani leo tutachora mimi pamoja na watoto.
Kuunganisha nukta 9 kwa kutumia mistari minne bila kunyanyua kalamu juu. Nitaweza kuchora pale.
Hello.
Oh, Mwalimu Joyce, karibu sana. Salama salama kabisa. Najua sasa hivi corona imeisha, hamna tabu. Ehe. Karibu. Haya, haya,
Hello. Hamjambo watoto wazuri. How are you doing? Yeah, my name is Mwalimu Joyce and I hope I will know your names, all of you, okay? Haya mwalimu, mimi nimejiunga na wewe leo, nataka nione.
karibu. Sasa itabidi utafute sehemu ya kukaa basi hapa eh?
Sawa, nikae na nani?
Aha. Pale kuna kiti pale, karibu sana.
Haya, asante sana mwalimu.
Haya, karibu. Sasa mpo na mwalimu hapa. Mwalimu Joyce. Na mimi nitaanza na games kama ninavyosema. Ehe.
Mwalimu.
Anataka tutakupa karatasi na kalamu ya kucholea.
Na penseli. Sawa.
Hamna tabu. Hapo unapata karatasi, ukiharibu moja unapata nyingine.
Sawa.
Ehe, na tunakupa penseli na kichongeo na kifutio, kila kitu. Usije ukasema mimi mbona sijapata kama wanafunzi wako. Haya. Sasa basi nitachukua ubao wangu, sawa eh? Nitaanza kuwapa changamoto ya kuweza kuunganisha hizi. Nitakupeni games mbili. I'm going to give you two games. One about letter T, another one to connect 9 dot by using a straight line, only 4 lines. Sasa nakwenda pale kwenye sehemu yangu ya kucholea, alafu nitaanza kuwapa hii challenge, hii changamoto, sawa? Alafu anayeweza atanyosha kidole. Msiseme mimi mimi, hapana, atanyosha kidole. Nakwenda hapa sasa, naweka ubao wangu. Hii ndio sehemu ambayo naweka, sawa?
Yes.
Nachukua kalamu yangu. Tazameni kwa makini na fatisheni maelezo. Fatisheni maelezo. Sawa? Ngoja, wala sitaki kukaa chini. Umeona dots zinaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haya. Nani atakuwa tayari kuja kuunganisha? Sikilizeni maelezo vizuri.
Mwalimu Joyce pia unaruhusiwa. Nani atakuwa tayari kuunganisha hizi dot 9 bila kurudia mstari na bila kunyanyua kalamu yako juu? Ukianza umeanza. Nani yupo tayari? Mwalimu Joyce, unataka kujaribu au tuanze na wanafunzi?
Zote tisa, kwa maana mstari upite katika doti zote tisa.
Ndiyo, mistari minne.
Nne. Bila kurudia mstari.
Bila kurudia mstari.
Mimi naomba waanze wanafunzi kwanza.
Haya. Kuna kijana hapa amenyosha mkono wake. Atatuambia, Mwalimu Joyce ataongea naye, atatuambia anaitwa nani, anatoka shule gani.
Anaitwa nani?
Haya.
Haujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Arham.
Unasoma shule gani?
Kings.
Okay, au hamu wewe unaweza kufanya kama mwalimu alivyosema.
Eh.
Kweli?
Eh.
Haya, mwalimu yuko tayari.
Basi karibu Ahlam.
Haya.
Huyo ndio Ahlam Shaban anatuunganishia hizi doti au nukta 9. Mistari mingapi nimekuambia? Minne, bila kurudia mstari na bila kunyanyua kalamu juu. Anza. Moja hiyo, mbili hiyo. Hutakiwi kunyanyua kalamu juu, bado hujapata maelezo. Hapana, hapana, bado hajaelewa. Nafuta. Nani mwingine yupo tayari? Aha, kuna kijana mwingine pale. Aha, Mwalimu Joyce, kuna mwanafunzi mwingine hapo anataka kujaribu.
Haujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Derek.
Derek, unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Unaweza kuunganisha hizo dots 9 bila kurudia
Yes.
Derek hapo hajasema hata shule yake we.
mstari? Kweli? Shule gani unasoma, Derek?
Academic International Primary School.
Wow, nice school name. Haya, hem tuone wewe unavyoweza kufanya.
Umeelewa kwa Derek? Unafanyeje bila kurudia mstari wala kunyanyua kalamu juu? Haya, anza. Kaa vizuri wenzako waweze kuona. Shika kalamu. Ehe. Moja hiyo, mbili, tatu, nne. Umeshindwa kuunganisha doti ya 9. Nani anaweza? Nani anaweza? Nani ulinyosha kidole unaweza?
We are trying here.
Unataka nije kuangalia mwalimu?
1, 2, 3, 4, 5.
Eh?
Mistari mingapi mwalimu?
Mistari minne tu. Naomba nifunike makapeni yangu.
Oh my God.
Eh?
Mimi naomba tujaribu kwanza kwenye karatasi.
Au mnipe mja, jaribuni kwenye karatasi, mimi nitapita sasa.
Haya.
Nafuta tu. Unaitwa nani? Teresa. Teresa, Teresa anza hapo tuone. Hii 1, 2, 3, 4, 5. Tunataka mistari minne tu basi.
Na katikati mwalimu, dots hata katikati lazima tuunganishe.
Kote, kote, kote.
Oh.
Mistari minne tu. 1, 2, 3, 4, 5. Umekosa bwana. Mbona hamna aliyopata mpaka sasa hivi? Aha, hamna aliyopata. Nobody got it. Yeah, I caught you. Aha. Nani atashinda? Aha, hebu tuone. No, ni kweli 1, 2, 3, 4, lakini doti hujaunganisha. Jamani, kama mmeshindwa, watoto wenzenu nyumbani pia wanajaribu, au tu waombe watutumie video zao kwa WhatsApp walivyounganisha. Lakini wanaweza katunga, tukionyesha jibu watagezea alafu watatuma. Okay, let's see how many lines? 1. How many lines you supposed to use? 4. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. So wrong, you need to use only 4 lines. Jamani, twende haraka haraka, twende tukajifunze vitu vingine. Mmeshindwa hiyo?
Tumeshindwa.
Haya. Je, mnataka niwafundishe? This is not, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mtoto mzuri uliopo nyumbani, kama unavyoendelea kuangalia, zoezi kidogo limekuwa gumu, maana unajikuta unaunganisha lakini mistari ambayo unaunganisha inazidi minne, lakini mwalimu ameweka dots 9, yeye akitaka mistari iwe minne.
You got it? No, wrong.
Hata mimi kiukweli nimejaribu na nimeshindwa. Hivyo basi wacha mwalimu atuwafundishe jinsi gani ya kuunganisha.
Sasa tuendelee. Haya. Haya. Kwanza nionyeshe kwa nini nimetoa zoezi hili. Sawa eh? Why did I give you this exercise? I want to think you out of the box. Right?
Nataka ujifunze kufikiria, wanasema nje ya boksi. Boksi ndio kasha kwa Kiswahili, eh? Haya. Kwa hiyo basi, ukiwa darasani au chumbani kwako kuna pande nne, 1, 2, 3, 4, sawa? Sasa ukiwa darasani, tutulie, tutulie sasa tusikilize. Mmejaribu, mmeshindwa, sasa tulieni. Acheni kuchora, mmejaribu, mmeshindwa, sasa zamu ya kusema hebu nione sasa jinsi jibu lilivyo. Sawa, eh? Ukiambiwa chora picha yoyote inayotakiwa, usianze kuangalia kwenye kuta ukaanza kugezea. Ndio maana yake. Usiangalie 1, 2, don't close yourself, usijiweke katika border, sawa? Think out of the box. Au ni ukija hapa kwenye darasa la kuchora kwamba hebu chora picha yote unayotaka kuchora. Sasa nakuja sasa. Naanza na watoto ambao mlio nyumbani bila shaka mtakuwa mmejifunza. Tunaanza mstari wa kwanza na uanzia hapa. Tunaanza hesabuni 1, eh? Umeona nimeukatiza hapa. Twende tena 2, eh? Twende tena. Sawa? Twende tena. Yes. Mmeshindwa nyinyi. Tunakuja na zoezi la pili. Tunakuja na zoezi la pili. Angalieni. Haya, wanafunzi ambao mpo majumbani na nyinyi ambao mpo hapa. Je, hii ni nini? Hii ni nini? Ni herufi T. Mwalimu Joyce amepata. Hii sio T. This is not a tea. Come and drink if it's a tea. Anacheka. Haya, sasa
Mwalimu amesema mtoto mzuri. Mwalimu amesema ile sio tea, na kama ile ni tea unaweza ukaenda kunywa, bali ile ni herufi T.
sasa it's a this or we say a letter T.
Letter T.
Now, listen careful instructions. I want you to write a letter T non-stop. Don't repeat the line. Kwa Kiswahili, andika herufi T bila kurudia mstari na bila kunyanyua kalamu yako. Ili ni zoezi lingine la pili. Mmeelewa? Umerudia. Nitaona, nitakuita pia uoneshe pale. Aha. Ehe, kakabadi naye. Lalisa. La, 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 leo ndo leo. Ehe. Umerudia.
Na bila kunyanyua pense.
Kuna mwanafunzi mmoja amepata. Naomba Mwalimu Joyce uje kuongea naye na aje kuonesha pale. Ehe.
Haujambo?
Sijambo, naitwa Mandela Mtaya, nasoma darasa la 5, shule ya msingi Thuka hadi Chanika Kimara.
Unaitwa nani? Unasoma darasa la ngapi? Shule gani? Kwa hiyo umefanikisha kuchora herufi T bila kurudia mstari.
Ndiyo.
Haya basi twende ukatuonyeshe na sisi.
Mkono wake unatetemeka, usijui kwa nini. Haya, wanafunzi, hii ni herufi gani?
T.
Kwa nini hamjafikiria kama hivi? Ndio maana mwanzo nikasema Mwalimu Joyce, ndio maana mwanzo nikasema kwamba unabidi ufikirie nje ya box, kwamba usiaweke mawazo yako yakawa hivi tu, fikiria nje, kwa sababu ni bado ni herufi T, ni outline letter.
Sawa sawa.
Hata kwenye kompyuta hii katika font zipo. Haya basi, watoto ambao mpo majumbani, nafikiri kwa chemsha bongo hii mtakuwa mmefurahi, na naamini siku nyingine mtapenda tena tuweze kuwapa chemsha bongo nyingi nyingi za kuwafanya mfikiri, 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 na zitakuja ngumu kuliko hizi. Ila yote hayo ni kukujenga wewe uweze ubongo wako utanuke zaidi, uje kupata masuluhisho ya matatizo mbalimbali. Basi nafuta sasa hii. Mwalimu Joyce, sasa tumemaliza session ya chemsha bongo, na ningependa sasa niwafahamishe wanafunzi kwamba kitu gani kinafuata.
Sawa mwalimu, asante sana kwa somo zuri. Kitu ambacho mimi nimejifunza hapa, hata watoto waliopo nyumbani, ni kwa namna gani ambavyo mtoto mzuri unapaswa ufikirie nje ya boksi. Hiyo ya pili mwalimu, ya T hiyo ni nzuri sana kiukweli. Mimi sikuwaza kama mtoto anaweza akaandika T, lakini
Akaandika kwa namna ile. Kikweli hata mimi nimejifunza kufikiria nje ya box.
Haya wanafunzi ambao mnatazama kipindi kutoka nyumbani na nyinyi ambao mpo hapa na First Art Space Mikocheni. Nimehama sehemu ambayo nilikuwa naelekezea mwanzo, sasa nimekuja sehemu ambayo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza stencil. Kwanza zipo ambazo tayari nimeshazitengeneza hapa kama ambavyo mnaziona, ambazo hizi nitazitoa kwa wanafunzi ambao baadaye watatumia. Lakini utayarishaji wa stencil ni kama ifuatavyo. Hapa nje kuna hewa nzuri kabisa, upepo unapuliza. Unahitaji kuwa na penseli yako. Kama unaona unakosea kosea, inabidi uwe na kifutio, lakini mimi sipendi sana kutumia kifutio, na inabidi uwe na kata. Sasa basi, kwa watoto sishauri kitu kama hiki watumie. Mtu mzima anabidi awepo aweze kumsaidia kukata, au kama unamwamini mtoto basi wewe uwepo pale kwa ajili ya kusupervise jinsi ambavyo anakata. Alafu unahitaji sehemu ambayo iko flat, sehemu ambayo iko tuseme kwa Kiswahili sehemu sijui bapa labda niseme, na sehemu ambayo utakiwa kukata meza, inabidi uwe na kitu cha kuweka juu. Kuna raba kata zile au chochote ambacho unaweza hata kisu kikiingia haina tatizo. Sasa naanza kuchora. Haya, kama mlivyoona ile picha ya mwanzo nilichora duara. Kipimo pia ni muhimu sana, na ilivyokaa hivi tunaona sana ninavyoanza kuchora ni sketching, Hii ni sketch. Hii sehemu nitaiacha na kuja hapa. Wakati unatengeneza stencil, ni vizuri uache, usiende mpaka kwenye engo ya karatasi yako. Kwa nini? Kwa sababu wakati unajaribu kutumia sponge au kuprint, huenda rangi ikatoka nje. Tunakuja kwenye sehemu ya dustbin, unaweza kuianza kama ilivyo kama kawaida, kama mnavyoona. Baadaye sasa unatengeneza hizi tunaita thick line au mistari minene ambayo baadaye nitakuja kuikata. Sasa hizi sehemu ambazo nazifanyia shading ndio sehemu ambazo nitazikata. Kama mnavyoona. Kwa hiyo wewe baadaye utaweza kujaribu kufanya stencil yako ya kuelimisha jamii ambayo italeta mawasiliano. Hatua ya kwanza ya kuchora nimemaliza. Sasa nakuja hatua ya pili ya kukata. Hii ndiyo cutting knife yangu kama mnaiona hapo. Sasa naanza kukata. Chini nimeweka kitabu ambacho sihitaji sana cover yake, kwa hiyo haitaathirika chochote. Naanza kukata sasa. Kipande cha kwanza iko tayari cha stencil kimetoka. Na kuja sehemu ya mwili, sehemu kubwa ambayo naikata. Hii nayo tayari naitoa. Na kuja sehemu ya chini ya huyo mtu. Wanafunzi wetu leo hawatakata, hawata design tu stencil. Siku nyingine utakuja kuzikata baada ya kuzifanyia masaisho na zitakuja kutumika. Kwa hiyo hii nayo tunaikata kama mnavyoona. Imebaki sehemu ya dustbin ambayo kuna mistari 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ndio maana tunasema anapotumia mtu sharp tools, mzazi aidha amsaidie au awepo ku supervise, kwa sababu mtoto ni mtoto, huwezi jua anaweza akatumiaje kisu. Kama yuko vizuri kutumia, basi kinaweza kumletea madhara. Kwa hiyo tunakata sehemu ya dustbin, tunakata hiyo. Kwa sasa hapa utakuta kitu kama hiki kinaweza kutumika hata kwenye shule, hospitali au sehemu hata nyumbani kuonesha jamii hii ni dust. Sasa stencil yetu hapa ipo tayari. Je, hatua inayofuata ni nini?
Tusubiri basi. Haya, sasa tunakuja hatua ya pili. Hatua ya pili, naomba nitambulishe vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Unahitaji kuwa na rangi. Sasa rangi inategemea, inaweza ikawa rangi aina ya acrylic. Acrylic paint ni rangi ambayo inakuruhusu kutumia hata kwenye nguo yako. Kwa mfano, mnajua mitaani kuna timu za mpira hizi, wanataka kuandika majina kwenye jezi zao, basi rangi sahihi ya kutumia ni acrylic paints. Unahitaji sehemu ya kuwekea rangi. Wakati mwingine hata maji unahitaji kama rangi iko thick sana. Unahitaji apron au oversized t-shirt. Hii ni kwa ajili ya kulinda nguo yako isiguswe na rangi. Sio kila mmoja ambaye anaweza kutumia rangi bila ya kugusagusa sehemu. Hasa kwa watoto, anaweza akamevaa nguo yake maskini ya kuendea labda kanisani au labda kwenye sherehe, baadaye kwenye birthday ukakuta kagusa kaichafua. Kwa hiyo tunashauri awe na oversized t-shirt au apron. Sasa nitavaa apron yangu hii kama mnavyoona hapa, naivaa tayari. Nilisahau kuambia unahitaji sponge. Sponge kwa Kiswahili nimesikia jina lake wanaita sifongo. Hicho ndio Kiswahili chetu. Haya, rangi ipo hapa. Nachukua rangi kwa hii tu ni disposable knife, naiweka hapa. Naona nzi wanapita pita hapa, inanikumbusha movie ya Mr Bean alipotumia rangi za chakula ile. Nzi wakaja nyuki pale wengi. Lakini watoto nao wanajua, wanasema ah, kweli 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 kweli. Baada ya hapo unachukua stencil yako. Ngoja nichukue ambayo nishaanza kuitumia hapa. Sawa, alafu je, unaenda kuprinti wapi? Na hii hapa, hii ni dustbin pia. Lakini mtu angejuaje kama ni dustbin? Kwa hiyo nitaweka hapa stencil yangu ili ni vizuri zaidi ukiweka masking tape, lakini mimi sina tabu sana. Sasa nachukua sponge na naipa rangi kama mnavyoona. Sawa? Naanza sasa kupress hapa kwenye hii dustbin. Hii kama hata mnavyoona zile daladala zilizo kwenye milango, wanaambia jamani, wekeni nauli mpya. Hii ndio njia ambayo inatumika. Kwa sababu ukiwa na daladala 10 kuandika kwa paint brush utachukua muda. Kwa njia rahisi unatumia stencil. Umeona? Ni kazi ambayo sio ngumu. Ni ugumu unakuja labda kutayarisha stencil yenyewe. Upepo unanisumbua kidogo, lakini sio mbaya. Nikitoa unaweza kuona kitu ambacho kimefanyika hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa mtu akiona anajua hii ni sehemu ya kutupia takataka kwa sababu picha inaonesha. Sio? Ndio maana tukasema leo mada yetu ni michoro na mawasiliano. Nimeweza kuwasiliana na jamii hapa kwamba hii ndio sehemu ya kutupia takataka. Usitupe takataka hovyo. Kwa hiyo hata watoto ambao mko majumbani, msitupe takataka hovyo. Wewe ambaye uko kwenye daladala, kwenye gari yako binafsi, usio unakula machungwa au vitu unatupa tupa nje, alafu baadaye unalalamika jiji letu chafu kweli, bora niende Kigali, Kigali iko safi kweli. Kumbe wewe mwenyewe unachangia kuchafua mazingira. Kwa hiyo basi, baada ya haya, hebu tuwape kazi watoto sasa, nao wabuni stencil zao. Tunarudi tena kwa watoto, lakini nitaka niwape kazi watoto sasa waanze kudesign stencil zao. Baadaye tutawapa hii stencil ambayo nimetengeneza, watashirikiana stencil moja kwa wanafunzi wawili, tuone watakavyo print na wao. Asanteni sana na endelea kutazama kipindi chetu. Haya basi, sasa hapa tupo na wanafunzi ambao sasa wataanza wao kudesign stencil zao kwa ajili ya mawasiliano. Chochote kile wataweza kudesign, labda alama za barabarani, alama kuonesha hatari, alama kuonesha hapa labda ni restaurant, yani chochote kile, ili mradi iwe mchoro wa mawasiliano kwa jamii. Hebu tuone sasa wanafunzi hawa watakavyoanza kuchora. Hebu wanafunzi anzeni kuchora, wenzenu waweze kuona. Nyinyi wa nyumbani, naomba mjaribu kuchora.
Mkiweza mwambie baba au mama anakuchukua video yako wakati unachora, alafu baadaye unaituma. Utatuma kwa kutumia kwa Mwalimu Joyce, naye ataangalia, ikitoka vizuri basi itaonekana kwenye kipindi hiki na watoto wenzako Tanzania nzima na nje ya Tanzania ambao wanatazama Azam Media Television wataweza kuona. Basi tuone watoto wapo wanavyochora kazi zao. Kama mnavyoona sasa hapo wanafunzi wanachora, na naona vizuri kabisa. Mmeona huyo ni Ahlam hapo. Ehe, anayekuja hapo anafuatia ni Derrick kama mnavyoona anaanza kusketch mchoro wake. Nafikiri ameelewa vizuri kwa sababu ameacha zile sehemu ambazo zitakuwa cutted. Tutaweza kuona wengine pia wanaendeleaje. Aha. Derrick huyo Ahlam ambaye mnamuona hapo. Aha, anachora vizuri kabisa mchoro wake. Aha, ametulia kweli kweli. Aha, huo unaonyesha hatari bila shaka. Sasa hapo Ahlam inabidi aonyeshe sehemu gani ambazo inabidi ziwe za kukatwa. Zile sehemu ambazo zimekatwa pia zifanyie shading. Bila shaka ataelewa na atafanya hivyo. Upepo unamsumbua sumbua kidogo. Aha, hapo mnamuona huyo ni Mandela huyo. Huyo ni left hander kama mnavyoona. Sijui anataka kuchora Red Cross, sina hakika sana. Sina hakika sana anataka kuchora nini, lakini hebu tuone. Ni alama ya ana spidi ndogo kweli yani. Kwenye sketch unaweza kufanya kwa haraka tu, baadaye unaweza kuisawazisha. Ningemshauri Mandela awe anafanya sketch. Sketch unaifanya kwa haraka, afu baadaye ukishaanza kufanya vizuri sana unaifanya. Oh, amechora L. L maana yake ni Lena, ni dereva ambaye anajifunza. Pia ni alama ya mawasiliano kuonesha mtu kwamba anajifunza gari. Kama ni alama ni hiyo tu pekee umefanikiwa. Labda kama unaweza kuchora ya pili kama unaweza. Huyu ni Mandela ameonyesha alama ya kuonyesha dereva anajifunza gari. Tuweze kuendelea kuangalia wengine. Ningependa sana ujifunze kufanya freehand. Na sketch usitumie muda mrefu. Sketch ifanye kwa haraka tu. Yaani labda nitoe mfano. Sketch unaweza kufanya hivi. Angalia mkono wangu. Umeona? Sijatumia rula. Umeona? Sawa? Umeona? Yaani ni mchoro kwanza wa haraka. Baadaye ukishapata picha yako sasa unaanza kunyoosha mistari. Umeona? Usitumie muda mrefu sana kutengeneza kitu ambacho sio final. Sawa eh? Kwa hiyo endelea tu hata chini kokote popote, nafasi kubwa tu kwenye ukurasa. Nataka kutumia ukurasa mwingine, sawa tu, ni wewe. Kwa ni Flavia anaweza kuwa anaendelea kufanya sketch yake hapo. Na hapa kuna mtu anaitwa Joshua huyu. Huyu Joshua yeye ameonyesha alama ya tuta la barabarani. Kwa hiyo vijana wanaweza kufanya kazi ambayo ikatumia kwa jamii. Ni taratibu tu zitumike pale mtaani, kwamba mpaka kazi inakuja kuwekwa barabarani, inapata vibali gani na ina ubora gani, kuliko kuacha barabara zina mashimo, zina matuta, dereva anakuja, ajui ya mbele kuna mashimo, ajui mbele kuna matuta. Hapa kuna Deodatus. Deodatus ananiangalia mimi baada ya kuchora picha yake bwana. Chora picha yako bwana. Hizo sijui ndio za kuonesha washroom hizo. Mwanamke wanafanya hivi, hapa panakuwa hivi kuonesha sketi, sio? Baadaye utarekebisha. Elvis na Elvis anachora nini Elvis? Elvis hebu tuone. Bwana we, Elvis naye anachora kuhusu washroom. Au mtu anashele, mbona kavaa kofia? Afande. Okay, labda hapo bwana, hapa kwa sehemu hii alama sije kuona. Hii ni alama mpya hii. Huyo ni afande. Hongera sana Elvis. Hongera sana. Tuendelee kuona na kazi nyingine. Tunakuja hapa kuna dada huyu. Wadada hatujaona sana kazi zao. Inabidi sasa tuone hapa kuna Catherine huyu. Catherine hapa sasa yeye anachora alama inayoonyesha. Catherine, nikikuuliza hii alama mimi najua, lakini mtoto anayetazama nyumbani. Mtoto anayetazama nyumbani unaweza kumwambia hiyo alama inaonyesha nini kwa sauti?
Hii alama inaonyesha hatari.
Hebu ongea kwa sauti kidogo.
Hii alama inaonyesha hatari.
Inaonyesha hatari eh? Lakini nakumbuka kama inakuwa kama ina alama ya mifupa huku haiwi flat eh? Liongeze kidogo sawa eh? Lakini umeeleweka. Tunaendelea kuangalia hapa. Hey, hii ni zone ya girls eh? Tunaona Lalisa umekichora kipicha kidogo iko, mbona jamani una karatasi yako unaionea?
Karatasi yako iko kubwa namna hiyo, unachora kipicha kidogo dogo. Eh? Au unapenda kula vitu vidogo vidogo? Mimi nikiwa na big banana and a small banana, which one you would like? A big one or small one?
Big one.
Why you draw a small picture and you want a big banana? Basi chora picha kubwa, eh? Kuna alama nyingi sana za kuchora, sawa, kuonesha labda hapa ni hoteli, sehemu ya kula, alama nyingi tu, alama za barabarani, shuleni, usipige kelele, usiache maji yakatiririka ovyo. Kwa chora, chora unachokipenda. Tunakuja hapa tena kwa Alicious. Tunakuja kwa wawili wa mwisho hapa. Alicious naye anachora vipicha vidogo dogo. Kwa nini? Why you are drawing very small pictures?
Because I'm drawing small pictures and then I fill up the page.
No, can you try to enlarge? I can see that you draw this. Can you explain yourself the signs you have shown?
This is no parking sign.
No parking sign.
This is there is a bump ahead, so it's speed breaker.
Up ahead. Okay.
This is narrow road, this
Is it narrow road or the bridge?
narrow bridge. This is no smoking.
No smoking.
This is a stop because someone is crossing the road.
Uh-huh.
This is a
Traffic lights.
traffic light.
Uh-huh.
This is a restaurant.
Okay, thank you. That's good, but next time try to draw the big ones because we need to see big ones. Even if you want to cut, we want to put in a large area, people can see everywhere. If you do very small, people, they cannot see them. Okay, we have another one here. Can you tell what's your name?
Audrey
Is it only Audrey?
Chifunda,
Audrey Chifunda from which school?
Academic International Primary School.
Okay, can you explain about the sign you have drawn?
This is parking. This is
Is it parking? Oh, no parking.
no parking. No parking.
No parking. Uh-huh. Next.
This is a bump ahead of you.
Eba. Uh-huh.
This is no smoking.
Is it no smoking? There is something missing there.
Yep.
Ah, now I can get it. Uh-huh. Uh-huh.
And this is stop because some people are passing.
Uh-huh.
And this is traffic light.
Okay, thank you. But also, same like you are drawing very small. Next time you draw big ones. Okay? Watoto hapa na First Art Space ambao wanafunza na Art Youth wameweza kuchora michoro ambayo inaonyesha mawasiliano kwa jamii, na ndicho ambacho tunataka mkione kwamba mtoto anapojifunza kuchora ana mchango kwa jamii yake. Na ningeweza kusema kitu kimoja ambacho tutakifanya siku ya mtoto Afrika tarehe 16 Juni. Tunategemea kufanya kitu pale Muhimbili, wadi ya watoto ambao wanajifunza sanaa hapa watafanya kitu muhimu sana kwa watoto wenzao ambao wako hospitalini, na tunawashukuru wale wote ambao wameanza kutuunga mkono katika jambo letu. Basi ningeomba sasa nimwachie Mwalimu Joyce. Mwalimu Joyce?
Asante sana mwalimu kwa somo lako zuri. Hakika hata mimi nimejifunza, lakini kitu ambacho nimekuja kugundua mwalimu, kwa watoto vitu vyote walivyovichora wengi wameelekea sehemu ya barabarani, zile alama ambazo zinaonyesha mawasiliano kwenye barabara. Hii ni ishara nzuri ya kuonyesha kwamba watoto wetu inawezekana wakawa wanapanda gari, wako na wazazi wao, ama wanatoka shule wako na madereva wao wa school bus, ama hata anatembea mwenyewe, lakini hii inaonyesha kwamba zile alama wanazoziona barabarani waga wanazizingatia na kuzielewa. Mimi nimefarijika sana kuona watoto wamechora alama nyingi sana za barabarani, ambapo usalama wao mwingi sana sana pia unategemea barabarani, kwa sababu ni sehemu ambazo wanapita muda mrefu.
Kabisa kabisa. Ni kweli, ni kweli. Nakubaliana na wewe kabisa.
Kwa hiyo yes.
Hivyo ndivyo ambavyo tumejifunza somo letu zuri sana, lakini kikubwa ambacho nimevutiwa na watoto waliokuwepo hapa, na natumaini hata wewe mtoto uliopo nyumbani umefurahia, ni namna ambavyo watoto wanajua alama mbalimbali za barabarani. Mtoto mzuri hapo nyumbani, ili kuvuka barabara kwa usalama, lakini vile vile kuendelea kujijengea usalama wako pindi unapotembea, ni lazima ujue alama tofauti tofauti za barabarani kama jinsi ambavyo watoto wenzio wameweza kuzijua. Na sasa ni kipengele chetu kizuri cha Ongea na Mwalimu Joy. Najua hapo ulipo unatamani ujue Mwalimu Joy leo swali lake ni nini. Basi swali langu linaenda hivi.
Je, ni kitu gani kilichokuvutia wewe upende uchoraji? Na haya ndiyo majibu ambayo walinijibu watoto ambao wako hapa Nafasi Art Space ambao wanafanya sanaa hii ya uchoraji.
Oh yes, Ongea na Mwalimu Joy. Leo katika Ongea na Mwalimu Joy niko na wanafunzi wa Art Space ambao wao wanajifunza kuchora. Sasa hapa nipo kwa ajili ya kuongea nao waniambie ni kwa namna gani wanafurahia kuchora, lakini pia zipo vitu vingi ambavyo wanaweza kujifunza, lakini kwa nini wao wamechagua kuchora kuliko vitu vingine. Wacha nianze na kaka hapa. Unaitwa nani?
Arham. Arham.
Arham. Arham, nataka uniambie kwa nini kuchora?
Kwa sababu kuchora ni
Kwa nini unapenda kuchora?
vizuri kuchora kama mtu kuchora.
Sawa Alham, asante. Aha, ngoja nirudi hapo. Hey, what's your name?
Audrey.
Audrey. Audrey, tell me, why do you like drawing?
I like drawing because it just sometimes when I feel sad, I just draw and then it makes me better. And sometimes when I concentrate, I really have very good talent on drawing.
Oh, really? When you're sad and when you draw, it makes you happy? So which picture do you like to draw when you are sad?
I just like to draw sometimes like flowers. Sometimes when I miss my family, I draw sometimes my family.
Okay, so you always draw what is in your mood, right? Oh, well, okay. Hello.
Hello.
What's your name?
Alicia Chifunda.
Alicia, tell me, why do you like drawing?
I like drawing because drawing inspires me to draw new things, and I learn to draw new things every single day, and drawing just helps me and makes myself feel confident in drawing, and art just is so good in drawing and helps you make confidence in every kind of way. That's why I like drawing.
I want to tell me one picture which you draw and it really makes you happy. You said, wow, I draw this and I really, really like it.
I like when I draw when people are happy and are running around the woods, having fun together.
Oh, thank you very much. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Larissa Wilfred Moshi.
All right, Larissa, I want you to tell me at what time are you balance your studies and this drawing class? How do you balance?
I come Saturdays.
Only Saturday, right? So that means that you can balance your school time and also this time of drawing, right?
Yeah.
Okay. Tell someone who is at home now is looking at you, tell her, what do you want to tell her about drawing?
It's like I feel good at drawing and it makes me happy. So if I'm like somewhere, if I'm like sad and I like to draw. It's like I like to draw people who are running around in the playground and everywhere other places, and it makes me happy again.
Thank you very much. Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
My name is Flavin Justin.
Do you have talent katika kuchora ama uko hapo unaendelea kujifunza jinsi ya kuchora?
I have my own talent, and I like when I am drawing something new, but my really pictures that I love to draw is houses, like big houses, small houses. That's my nature, and that is my dream, to be a big artist.
How do you find drawing? Is it simple or hard?
Hard somehow, but it's simple. If you love artist, you will see drawing is really simple. And if you doesn't love drawing or art, you will saw all the pictures which you have drawing, they're bad, and you feel worse.
So it all begins with love, loving arts, then you'll find out everything is so simple. Thank you very much. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Mandela Mtaya.
Okay, tell me, Mandela, do you like drawing?
Yes, I like drawing because it can help me or other people in the world. It helps you to know if there is harm on there is something that can harm you. Example, when you draw a sign of the road, when people see, they know that, oh, here there is something dangerous. So I like drawing because it takes away from harm.
Okay, let us talk about those road sign. Before you came here, ulikuwa tayari unazijua ama umejifunza hapa hizo road sign?
A lot of them I learn here, but a few of them I learn at school. And my favorite picture of that makes me happy every time is drawing people playing football.
Oh, really? I would like to see that picture. Okay, give that girl there. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Catherine.
Catherine, how old are you?
I'm 9.
9, but you look too young. Tell me, Catherine, which picture do you like to draw?
I like drawing flowers.
Flowers? Why? A lot of girls here likes drawing flowers. Why flowers?
I never liked drawing flowers.
But this one do. Why do you like flowers?
Because they make me happy.
Oh, it's something which makes you happy.
Yes.
Okay, so after drawing flowers, which color do you prefer?
I like color yellow.
Yellow. And another color?
I think purple.
Purple. And how do you find drawing? Is it hard or something very easy?
Sometimes hard, sometimes easy.
So it will makes you feel easy for the practice you do always, right?
Yes.
Okay, thank you very much, Catherine. Okay, mtoto mzuri hapo nyumbani, hii ni namna ambavyo watoto wameweza kujieleza. Nimejaribu kuongea nao maneno mengi, lakini swali langu moja ambalo zuri lilikuwa ni jinsi gani wanatenga muda wao wa shule la muda wao wa kufanya hii drawing. Wameweza kuniambia kwamba kwa sababu zipo siku ambazo wanakuja hapa na sehemu nyingine pia zipo siku ambazo wanaenda shuleni, hivyo basi ndio sehemu ambazo wanaweza kupanga muda wao wa shule na muda wa kusoma. Tukutane tena wakati mwingine katika Ongea na Mwalimu Joy, lakini bado usiondoke kwenye kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, lakini kwa sasa sisi tunasema bye. Na hivyo ndivyo majibu yao yalikuwa yananiambia ni kwa namna gani wanapenda swala zima la uchoraji. Watoto walikuwa na majibu mengi mazuri ambayo kiukweli hata mimi yalinivutia sana na kuibua maswali mbalimbali ambayo pia waliweza kunijibu. Ni kwa namna gani wanaweza kubalance muda wao wa masomo na masomo mengine ya ziada kama hili la uchoraji. Baada ya Ongea na Mwalimu Joy, sasa ni ule wakati mzuri sana ambao natumaini mtoto mzuri hapo nyumbani pia unaufurahia. Na leo katika kipaji, hebu tuungane kwanza uangalie kipaji gani ambacho nimekikuta Nafasi Art Space.
A crown of thorns placed on his head. He knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father, did you?" They nailed him to a wooden cross. Soon all the world would feel the loss of Christ the King before his hallelujah. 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 He hung his head and prepared to die, then lifted his face Who had used his sword to pierce the body of our Lord said, truly this was Jesus Christ our Savior. He looked with fear upon his sword, then turned to face his Christ and Lord, fell to his knees crying, Hallelujah, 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 Hallelujah. Took from his head the thorny crown and wrapped him in a linen gown, then laid him down to rest inside the tomb. Ooh, the holes in his hands, his feet and side. Now in our hearts we know he died to save us from ourselves. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. 3 days went by, again they came to move the stone, to bless the slain with oil and spice anointing. Hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone. For Jesus Christ has risen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Woo! Bravo! Yes. Wow, bravo. You deserve a hug. Give me a hug. Wow. Okay, tell me, nani amekufundisha kupiga kinanda?
My father.
Oh, na wimbo nani amekutungia?
My cousin's father said we can sing it in our church, so we sang it last Easter. So now I want to participate it here.
Okay, hongera sana. I love that.
Wow! Na hicho ndicho kipaji ambacho nimekipata leo na Farsi Art Space. Natumaini mtoto mzuri hapo nyumbani, hata wewe pia umefurahia kwa namna gani mtoto mwenzetu ametuonyesha kipaji. Je, mtoto wewe uliopo nyumbani, na wewe unaweza kupiga kitu gani? Unaweza kupiga gitaa, unaweza kupiga kinanda, ama unaweza kupiga ngoma. Basi nitumie video yako na wewe ukionyesha unapiga chombo chochote cha muziki kupitia namba inayopita hapo juu, na mimi nitawaonyesha watoto wenzio. Lakini sio tu kipaji cha kupiga piano, bali mtoto huyu pia ana sauti nzuri sana ambayo aliniimbia mimi Mwalimu Joy pamoja na watoto wengine, ambapo wakati anaimba sisi tulipata goosebump. Unajua goosebump ni nini? Goosebump ni vile vipele vidogo vidogo ambavyo unavipata wakati unasisimka, na hakika sauti hii iliweza kunisisimua mimi pamoja na watoto wenzio. Wakati najiandaa kumaliza kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, kuna mtoto akaniita akaniambia leo ana zawadi kwa ajili yangu, na mimi nikasema wow, na mimi ninapopenda zawadi. Natumaini hata wewe mtoto mzuri uko nyumbani na wewe unapenda zawadi, si eti eh? Basi naomba zawadi yangu, nikiwa na shauku ya kutaka kujua ni zawadi gani.
Alipofungua hakika nilifarijika sana. Zawadi ilikuwa kama hiyo unapoiona hapo, ilikuwa imeandikwa Azam TV, lakini chini imeandikwa I love you for the love of Azam TV. Mtoto akaamua kunicholea ile logo ya Azam TV, lakini bado chini akaandika kwamba anaipenda. Natumaini hata wewe mtoto mzuri uliopo nyumbani unapenda Azam TV na ndio maana unafuatilia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Basi endelea kufuatilia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe bila kuacha kufuatilia vipindi vingine tofauti tofauti vinavyopatikana kwenye channel zetu tofauti tofauti. Na mpaka sasa mimi tena sina la ziada. Natumaini mtoto mzuri hapo nyumbani umefurahia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, na licha tu ya kufurahia, yapo mambo mengi tofauti tofauti umejifunza. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Mimi sijui nitakuwa wapi, labda nitakuwa shuleni kwako. Basi nikija shuleni kwako hakikisha unanipokea ili tuweze kusoma, kucheza, lakini kubwa zaidi ni kujifunza. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Mwalimu Joyce Kiango. Bye bye.
My name is Flavian Justin Mpepo. I live at Sinza.
Yeah.
I'm 13 years old. I'm here to present my present to Madam Joyce.
Whoa.
And my present is this one.
Oh, wow.
This is my present. I designed it last week.
Okay.
Yeah. My idea is to show that I love Azam TV and I love UTV from to my Madam Joyce, and I like her and I love her.
Thank you very much for the love of Azam TV, Watoto Shangwe. Thank you very much.
Okay.